Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koa mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations, Homina.
Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha tu Mungu, na maisha ni upendo. Watu wa Mungu, Mungu tuliye naye ni neno, na hili neno ndo Mungu mwenyewe, na hili neno ndo dawa. Tunaposema Homina ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa, manake dawa inayotumika kwenye hii madhabahu ni neno. Kwa hiyo naamini kila mmoja unatakiwa kuamini kuwa kila ulioko mahala hapa na kila unapofika mahala hapa kinachokuponya ni neno. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu ni neno, Mungu ni roho, wala si jengo, wala si dhehebu, wala sio dini, wala sio Pentekoste. Yeye ni neno. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukitaka kumsikia Mungu, hakika utamsikia kwa njia ya neno. Kwa hiyo nawasihi watu wa Mungu tuwe na kawaida na iwe ni asili yetu na maisha yetu kutafakari neno, kwa sababu ndo Mungu mwenyewe. Tunamsikia kwa imani, tunamuona kwa imani. Kwa hiyo watu wa Mungu, imani ni kitu muhimu sana kwetu tuliokoka, tuliomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo Kristo ambaye aliyekufa akafufuka, aliyepaa mbinguni, tunakaa naye kwa imani. Kwa hiyo imani ni msingi, watu wa Mungu. Lakini injili ya ufufuo ya mwana wa Mungu inaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa palipo patakatifu. Kwa hiyo ningependa kila mmoja utembee kwenye vazi la utakatifu. Manake maisha yetu tuvae vazi la utakatifu ili Roho Mtakatifu ajidhihirishe ndani mwetu. Tunapomhitaji Mungu tutamsikia, kwa sababu Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo atakuwa yuko ndani mwetu. Watu wa Mungu, hii ni madhabahu iliyo hai, ina sanduku la agano ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Hili ni agano ambayo ni sheria na ni kanuni ya hii madhabahu ya Homina. Hakikisha kila uwapo mahala hapa lazima ubebe upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Mungu tamsikia, Mungu atakusikia. Kwa hiyo tukitaka Mungu wa Homina tusikie, tuwe na upendo, tuwe wanyenyekevu, tuwe wavumilivu. Sawa watu wa Mungu, njia ya msalaba ni maarifa. Yaani Kristo alikufa pale msalabani akafufuka, ni maarifa. Manake yeye ndiye mkombozi, akikaa ndani mwetu kwa kanuni na sheria ya agano tulilonalo, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na roho ya umasikini wala shida mbalimbali, kwa sababu umasikini ni roho inayotokana na ukoo. Kwa Zile madhabahu za ukoo hazitapata nafasi katikati yetu, na kama zilikuwepo, kwa sababu ndo asili ya dhambi tuliyoibeba, Kristo akiingia ndani mwako katika roho na kweli, hakika lazima hiyo roho ikuachilie tu. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Madhabahu iko hai, inarudia tena. Mungu niliyembeba anawatakia yaliyo mema. Anapenda kuona kila mmoja hapa afunguliwe. Anapenda kuona kila mmoja changamoto ikimwachilia. Anapenda kuona kila mmoja aliyemridhia muone akijenga ufalme wa kwake. Kwa watu wa Mungu, upendo ni maisha. Na ndio maana Mungu anasema anafanya kazi na wale wampendao. Kwa nawaomba na washauri tumpende Mungu. Kwa tukitaka Mungu au Homina adhihirike kwenye maisha yetu, tuonyeshe upendo kwake, kwa kuwa yeye ni pendo. Sawa watu wa Mungu, mmenielewa? Haya ni maarifa tu. Mungu anafanya kazi na wale wampendao ili aweze kuachilia. Kwa hiyo ili Mungu aweze kudhihirika kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili, mpende. Tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote mtazidishiwa. Mungu anajua tunahitaji. Sawa watu wa Mungu. Anajua tuna watoto wanasoma. Anajua tupo kwenye ndoa, anajua. Kwa hiyo tukimpa nafasi yeye ya kwanza, hakika tutamuona akijidhihirisha kwenye familia zetu. Manake hizo changamoto hazitakuwepo tena. Kwenye biashara anajua. Manake wewe kama unafanya biashara, kama wewe ni mfanyakazi, kama unalima, unafuga, lazima Mungu ataachilia tu. Kwa sababu anakutambua na kusudi lake, anataka aone ukijenga ufalme wa kwake. Watu wa Mungu, Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana. Kwa hiyo Mungu katika yale mema yote anakutegemea wewe mwenyewe, anatutegemea sisi. Shetani katika yale maovu chini ya jua ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tusifikiri kwamba shetani sijui ni lidudu jengo la namna gani. Hapana, naye ni roho. Nasikia naye ni roho, na hiyo roho inajitambulisha ndani mwako. Kwa hiyo chagua moja, umpe nafasi Mungu au umpe shetani. Lakini tumekutana mara hapa ni kwamba shetani hatumtaki, manake hana nafasi kwetu, hana nafasi. Manake giza halina nafasi katikati yetu. Ndio maana Yesu alikuja akazaliwa chini ya jua, kusudi lake ni hilo. Kwa hiyo ukitaka kuwa na uhai na kufanikiwa kwa maisha kwako, zile baraka za Mungu zionekanike, zidhihirike siku zote, ni kukaa na Kristo tu katika misingi yake. Kiburi cha uzima tukiache, tuwe watii. Utii. Tukitembea kwenye hiyo misingi, tutaona Mungu wetu akijifunua. Kanisa la sasa Mungu anashindwa kujifunua. Watu sio watii. Sio watii. Ujanja ujanja umezidi. Ujumbe wa leo unasema uhai wako. Uhai wako. Uhai wa kwako. Kwa ukitaka kuwa hai kiroho na kimwili, lazima umpokee Kristo katika roho na kweli. Yaani vitu viwili havikwepi. Ukitaka kuwa hai kiroho na kimwili, lazima Kristo ajifunue ndani mwako. Lazima utembee kwenye misingi ya kwake. Lazima tuwe watii. Tukifuata maagizo ya Bwana Mungu wetu, tukatii, tutakuwa hai. Tutakuwa hai, watu wa Mungu. Kwa zile baraka tulizoumbiwa siku zote zinahitaji utii.
Wewe ukiona biashara hakuna, wewe ni mfu, hauko hai. Sio mtu kati ya watu, ingawa unatembea. Ulipumba lya kubumi. Sisi kule kwetu ndo wanasema hivyo Wanyakyusa, ipumba lya kubumi. Kimkosa Kristo ndani mwako, wewe ni marehemu. Unasema unaye, lakini hakuna matokeo, wewe ni marehemu. Kwa kanisa la sasa tulio wengi ni marehemu, si hai, ingawa tuna Kristo, ingawa Kristo alikuja ili tuwe hai. Kumbukumbu la Torati 30. Kwa hili neno linaachilia uhai wako leo. Maana yake unafufuka leo kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye ufugaji. Kwa sababu Mungu ni neno, na hili ndio neno lake ambalo amelitoa leo. Maana yake linaenda kukufanya uhai wako leo, linakufufua kwa leo. Kanisa la sasa kila siku ni marehemu. Sasa unakuta leo tunamaliza ibada, watu wamekuwa wamefufuliwa, kufika kesho tena ni marehemu. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia. Tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia. Haya yote yatakapokujilia. Nimesema uhai wetu, ukitaka kuona uko hai rohoni na kimwili. Inawezekana umeokoka huku unaumwa, wewe ni marehemu, una uhai. Kanisa la sasa limeweka misalaba, Yesu ni Bwana, lakini ni wafu. Yote haya yatakapokujilia. Tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia, baraka na laana zilizowekwa mbele yako. Baraka na laana zinaonekana zimewekwa mbele yako, mbele yetu. Utachagua nini? Hivi vitu vyote viko mbele yetu. Kuwa mfu, kuwa hai, vyote viko mbele yako. Chaguo lako wewe. Maana hapa inaonekana vimewekwa mbele yako vyote. Tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia, baraka na laana zilizoweka mbele yako, nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote, uko utakapokupeleka Bwana, uko utakakopelekwa na Bwana. Maanake unapozaliwa, unajua mtoto anapozaliwa duniani watu wanasherehekea sana, watu wanashangilia sana. Na mama ile miezi 9 ile, yani anatamani afe, lakini akishajifungua anasahau. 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 Kara ile anaisahau. Baraka na laana vyote viko mbele yetu, watu wa Mungu. Baraka unapozaliwa chini ya jua hapa, chagua unataka kukaa wapi? Unataka vikujilie kipi? Baraka ikujilie au laana? Wewe unataka baraka. Zina kanuni yake. Sauti wa Mungu vina kanuni, vimewekwa mbele yetu vyote. Ni chaguo lako. Nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote, uko utakapokupeleka Bwana Mungu wako. Nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kutii sauti yake, mfano wa yote niliyokuagiza leo, wewe na wanao kwa moyo wako wote. Kwa utii unatakiwa sana katikati. Usipokuwa mtii katika neno la Kristo, usipokuwa mtii katika kazi ya Mungu, manake wewe unakaribisha laana kwako. Manake ukiwa mtii katika neno, ukiwa mtii katika Kristo, manake wewe unakaribisha baraka. Jamani, si wamesema baraka na laana vyote viko mbele yetu sisi? Viko mbele yetu.
Sasa unachagua wewe, unajua wewe. Lakini hivi vitu vyote viwili vinafuatana na utii wa hili neno. Maagizo. Mungu anatuagiza tumpende yeye kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Lakini sisi hatufanyi hivyo. Maana yake tunakaribisha nini? Laana. Mungu anatuagiza usifanye hili, sisi tunafanya. Maana yake tunakaribisha nini? Laana. Kwa hiyo kanisa la sasa halina kufanikiwa, mbaraka umekimbia, ni kwa sababu sio watii. Sio watii. Mungu anaongea, watu wa Mungu. Mimi siwezi nikaja kwenye hii madhabahu kwa akili yangu hata siku moja. Chochote unachokiona nakifanya hapa, nimeagizwa nikifanye ili kiwe na matokeo. Ndio maana mimi nasema amini. Ndio maana mimi nakushauri siku zote, ukikanyaga hii madhabahu uwe na uhakika. Kwa sababu aliyetufanya tuwepo leo mahala hapa na mimi nimesimama mbele hapa ni yeye. Maana yake kuna kitu ametuandalia kiko mahala hapa. Tukiona tukipati hatuvipokei, tuna shida sisi. Lakini hili neno linaongelea kwenye utii. Utii ni muhimu sana. Sawa watu wa Mungu. Nawe utakapomrudia Bwana, nawe utakapomrudia Bwana. Yaani maana yake kama ulianguka, maana yake kama ulikosea, ukimrudia Mungu, mbaraka ni wa kwako. Kwa sababu tuliumbiwa baraka. Baraka ni haki yetu sisi. Tukumbuke kule kwenye ile Mwanzo 1 ile 27, yule mwanaume na mwanamke walioumbwa, baada ya kuumbwa kuna kitu kiliwekwa mle ndani. Tumejifunza kwa muda mrefu kwamba baraka ndio zilizowekwa wapi ndani mwetu ili zikaongezeke zikadhihirike, lakini sisi tumezipoteza. Lakini Mungu anatuambia hapa kwamba tukishapoteza, na kwa sababu tumepoteza, kuna nafasi ya kumrejea. Manake unapopata nafasi ya kumrejea yeye, manake unapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, manake ni baraka ndani mwako, unakuwa umefanyaje? Umerejea. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote niliyokuagiza leo, wewe na wanao, na kuitii sauti yake. Yaani hivi vitu ni muhimu. Kwa hiyo tusipokuwa watii hatuwezi tukamuona Mungu. Usifanye, wewe unafanya. Mungu amesema ili aweze kujifunua na kutenda makuu kwenye hii madhabahu. Anataka kuona upendo, anataka kuona unyenyekevu, anataka kuona uvumilivu. Sanduku la agano. Hata wana wa Israeli tunaoyasoma, tunaojifunza kama hadithi, walipewa sanduku la agano. Kulikuwa na amri, kulikuwa na kanuni. Mungu aliwaagiza ili Mungu aonekane katikati yao wafanye hili. Lakini walio wengi hawakufanya. Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, ukimrejea anaonekana. Kwa kama jana, juzi, wiki zima ulitenda dhambi, ukumuona Mungu, kwa kupitia hili neno la leo, mbaraka kwako unarejea. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yaani maana yake kama ukufanya biashara, kuna tatizo ulilifanya wewe mwenyewe ambao ni giza. Maana yake kuanzia kesho kwa kupitia hili neno biashara unaenda kufanya. Utii. Kwa Mungu ni neno, na hili neno ndio nimepewa niwaambie. Ukilitii hili neno hili ndio sauti yake Mungu mwenyewe. Mfano wake yote ni kuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Tenda, simama. Lakini ukumbuke mbele yako imewekwa baraka na nini? Na laana. Baraka ni asili yetu, ndio Mungu mwenyewe. Kwa ukimkataa Mungu, manake unachotarajia wewe ni nini? Ni laana. Yaani simama sehemu hizi mbili. Ukiona una changamoto, kuna laana imeingia ndani mwako, manake umemkataa Mungu.
Hivi vitu vyote vimewekwa mbele yetu. Chagua wewe. Unachagua nini? Na baraka zinahitaji utii. Pale Edeni iliwekwa baraka, lakini laana ikaingia pale Edeni kwa sababu mtu hakuwa mtii. Hata we nyumba yako ndio Edeni yako, kuna mbaraka. Mungu amekuumba kwa kusudi, lakini utembei kwenye misingi yake. Ndio maana baraka ndani ya nyumba yako zimekimbia, kuna laana. Lakini naomba mtambue, Mungu anatuambia mbele yetu vimekaa hivi vitu viwili. Chagua wewe. Unasikia hata huu. Sio kulazimishana. Wala usiumizwe karibu na miguu yako huko. Okoka, okoka nini bwana wewe? Eh? Wewe mwenyewe utakinywa. Mbele yetu kuna laana na nini? Umechagua baraka, tutaona Mungu yuko ndani mwako. Magonjwa hayatakuwepo. Shida hazitakuwepo. Na kama yakija tutakemea, vitafanya vitaondoka kwa sababu sio asili yetu. Lakini kama ukiona nyumba kila siku ni shida, bandika bandua, maana yake wewe umechagua nini? Laana. Kwa hiyo haya maisha tunayoyaishi chini ya jua ni chaguo lako. Kristo alikuja. Alikuja. Ndipo Bwana Mungu wako atakapogeuza utumwa wako, naye atakuhurumia tena, atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote huko ulikotawanyika. Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Mungu anatusubiri sisi. Amua. Huko utasikia bado bado. Haya. Si mlimuona yule mama alisema siku ile? Alinisikitisha sana yule mama. Nasema ukweli. Nisikitika sana. Yaani watu sio watii. Yaani umepanda kwenye madhabahu ya Mungu. Yaani unaongea na kuongea, unajidai na kujidai. Wakati wangu mimi bado. Hey. Ukitoka mlangoni umekufa, kitatokea nini? Yaani ule umri alionao, yaani ni namna gani watu wamebeba viburi vya uzima. Alafu umeingia kwenye madhabahu ya Mungu, yaani mtu upo tu, unajiamini tu. Kwa sababu tumepotea, tukitaka kurejea yupo pamoja na sisi. Kwa kurejea kwa Mungu ni hiari yako. Mungu yupo anakusubiri. Mungu hafi, unakufa wewe. Mungu hapungukiwi kitu. Unayepungukiwa ni wewe. Kwa sababu Mungu ndiye mbeba mimi hatendi dhambi. Kwa sababu kama atakuja kuugua. Kwa sababu mwanzo wa magonjwa ni dhambi. Lakini kwa rehema za Mungu na neema ya Mungu, mbele yetu ameachilia baraka na laana, vyote viko mbele yetu. Yaani maana yake Mungu yupo na shetani yupo. Ndio maana yake. Nimewaambia kwamba Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi zote ni falme mbili zinazoshindana. Pia katika mema ya Mungu yanayobeba baraka ni sisi wenyewe. Maovu yenye laana ni sisi wenye chagua. Ndio maana tunahubiri Injili. Tunakuhubiria hapa hiari yako. Hiari yako. Huwezi ukasurutishwa wewe kwa ajili ya kumfuata Kristo. Never, haipo. Haipo. Kipimo si unacho mwenyewe.
Bali Mtume GK MWANSASU kutoka Hosanna Ministry of All Nations, Homina,